Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Moja kwa moja kutoka Hønefoss, kanisa la Methodist hapa. Tulikuwa na concert Mama Sara na musika mwenyewe ndo atafika hapa na tutapata kumhoji, tutamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe Mama Sara.
Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Na karibu tena kwenye uwanja wetu ama kwenye stage yetu ya Swahili Gospel TV.
Asante.
Na tunashukuru kwa sababu tumepata muda huu hapa wa kuongea na wewe.
Amena.
Siku ilikuweje? Kwa sababu ulitoa flight kwamba okay, concert itakuwepo Jumamosi, kuwe nini kuwe nini, concert ipo na leo ndio imefika. Mambo yalikuweje? Tupe siri sasa ya mambo yenyewe ambayo yalikuwa.
Mambo yalikuwa shamra shamra.
Mambo yalikuwa shamra shamra.
Mambo yalikuwa mazuri zaidi kuliko gisi nilikuwa nikitarajia mimi.
Wewe ulikuwa unatarajia nini?
Ndani ya mji wa Norway tungali wageni. Lakini tuliweka tu, tuliita tu watu tu. Nilikuwa natarajia watu kutokukuja. Lakini kitu ambacho Mungu amenifanyizia surprise, nimeona umati wa watu ambao nilikuwa sitarajia. Hiyo ni mojawapo ya kumshukuru Mungu kabisa. Na matayarisho gisi tuliandaa ilikuwa na uzito kidogo, lakini nimeona mkono wa Mungu leo mambo imekuwa gisi nilikuwa sitarajia. Tunashukuru Mungu sana. Yeah.
Hii ndio ilikuwa concert yako ya kwanza hapa Norway?
Hii ni concert ya pili. Ya kwanza nilifanya Drammen. Ya hii ni ya pili kabisa.
Sasa unaongea kwamba ulikuwa hutarajii lakini watu walikuja wakawa wengi. Shida ilikuwa nini mpaka uwe na hayo mashaka kusema kwamba ulikuwa hutarajii, tofauti na kusema kwamba wewe ni mpya hapa Norway, tayari ulikuwa umeshakuwa na concert?
Kwa nini nasema nilikuwa sitarajii?
Ndio.
Concert ya kwanza nilifanya Drammen.
Ni mbali kidogo na hapa.
Ni mbali kabisa. Kuna safari kidogo. Huko kuna watu ambao walikuwa wakinijua wakati
Drammen.
Wakati nilipokuwa Afrika. Ya, lakini hapa kwa mji wetu wa Hønefoss ilikuwa kabisa ni vigumu kidogo kwa ajili watu hawanijue. Hapa wa Afrika ni wadogo, lakini mji ambao mnajaa wazungu. Lakini nilikuwa sitarajie kama watu watatoka huko mbali wakuje. Na wazungu ambao walioona hiyo ma posters wakasema tutakuja.
Amen.
Lazima tukuje.
Amen.
Ni jambo ya kumshukuru Mungu. Mungu amenifanyizia surprise.
Amen.
Surprise kubwa kabisa. Tunamshukuru Mungu sana.
Amen.
Asante.
Amen. Ubarikiwe sana tena sana. Hii ni Swahili Gospel TV na labda neno moja tu kwa watazamaji ambao wanatutazama na ambao wanaendelea kufuatilia vipindi vyetu na nyimbo zako pia, kwa neno wao.
Kwa ajili ya Swahili Gospel muendelee sana. Asante kwa kuinua vipaji vidogo vidogo. Mubarikiwe sana. Na mko mnatupeleka. Mungu aendelee kuwabariki Swahili Gospel. Mungu awabariki. Na wale ambao wako nyuma yetu nao muwainue tu. Mungu ataendelea kuwabariki na kuwazidishia zaidi. Mimi sina ya kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwalipa na kuwabariki zaidi.